Kujicontrol akili inawezekana.
Mm.
Hivyo tukaenda, maana tulianza tupo wawili mpaka kufika saizi wanne, tulianzia wawili.
Mm.
Tumekuwa wawili tukapambana hivyo mdogo mdogo, ofisi ikawa ina kadri ya siku zinavyoenda na yenyewe inabadilika, mwisho wa siku tukawa tunatafuta wafanyakazi wa kuja kutusupport mpaka saizi tupo wanne.
Ulishakutana na vijana ambao pengine walikukatisha wewe tamaa ya hicho ambacho nakifanya, na kama wapo uliweza vipi kupambana na maneno yao mpaka kusaidia umesimama mpaka sasa hivi?
Vijana ndio nimewahi kukutana nao. Tena kuna wengine ambao walikuwa wakinipigia simu akiniambia, dogo, saizi umejitegemea, utapitia wakati mgumu, sijui utafanyeje, hata ukituomba hela si hatuwezi kukusaidia kwa chochote kwa sababu umeamua kujilipua sijui nini na nini.
Mm. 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 Mm.
Kiukweli maneno ambayo yamekuwa yakiniuma. Si unajua katika harakati ya kuhustle afu nakutana mara zaidi na badala ya kufariji na kukatisha tamaa.
Mhm. Mm.
Baada ya kuona hivyo anaongea maneno yao, mimi nikaamua kwa left.
Mm.
Namba zao nikablock, ushikaji nikawa nimeucancel mpaka sasa hivi.
Sawa. Tutafika kwenye ofisi. Ehe. Wewe unatumia kilevi chochote?
Hapana. Hapana.
Yaani hakuna kilevi chochote ambacho unatumia?
Hapana.
Kwa nini?
Si tumekulia kwenye madini, kwenye maadili ya kidini.
Mm.
Kwenye maadili.
Kijana ambaye anakutazama sasa hivi ili afike ulipofika afanyeje?
Ni kupambana tu, kujituma.
Kupambana, kila mtu anapambana brother. Mm.
Ni kweli kila mtu anapambana, kila mtu anapambana.
Mm.
Naweza nikasema Mungu, tuzidi kwanza kumuomba Mungu atujalie uzima, uhai, pia azidi kutujalia kwa kile ambacho kila mtu anapambana nacho.
Mm. Okay.
Na si hapa hatujaanzia hapa.
Mm.
Tumeanzia kwenye frame, kiframe kidogo. Pia ukiangalia nimeanza na mashine kama moja hivi.
Mm.
Nimeanza na mashine moja, mashine mbili, tatu, zikawa zinaongezeka kadri ya siku.
Mm.
Nilivyoona zimeongezeka ikabidi nitafute mazingira kidogo ambayo yanaweza kanipa uhuru zaidi.
Mm.
Ndio maana nikawa nimehamia hapa.
Mm. Unaweza vipi kumudu gharama za kodi, maisha yako binafsi? Kama ulivyosema Dodoma ni jiji gumu kweli kweli. Unaweza vipi kupambana na maisha namna hiyo?
Hivyo tu, hamna kukata tamaa, ni kupambana. Cha msingi ukipata kidogo kikubwa unajaribu kumeki kwa namna moja nyingine, ukiwa unatazamia au unatarajia kulingana na majukumu ambayo yanakukabili.
Mm. Okay. Sawa. Wewe unafuatilia siasa kwanza?
Mimi sio mtu wa siasa.
Siasa inaamua maisha yako, unajua. Siasa inaamua maisha yako.
Mimi sio mtu wa siasa, hapana, hapana.
Hata viongozi wawili watatu ufahamu. Viongozi gani ambao unafahamu?
Yaani kufahamu viongozi au kufuatilia siasa.
Ni vyote vinahusika kwa sababu siasa ni viongozi pia wapo ndani.
Kama ni kufahamu viongozi, kuna viongozi wengi ambao nawafahamu.
Mfano ambao unawatazama kila siku.
Na viongozi ambao nawatazama kila siku, yani kwa zile nani zao au
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Au niambie viongozi au nitajie viongozi ambao unawafahamu.
kuna viongozi ambao nawafahamu. Kuna Mheshimiwa Anthony Mavunde, ni mheshimiwa ambaye namfuatiliaga sana.
Mm.
Deus Sangu, kuna Mheshimiwa Ridhiwani pia namfuatiliaga sana.
Mm.
Yaani naweza nikasema kwa sababu kuwafuatilia hao ni viongozi ambao walikuwa ni wateja wangu.
Mm.
Ndio maana nafuatilia.
Mheshimiwa Mavunde ni mteja wako?
Nani?
Mheshimiwa Mavunde.
Ya, Mavunde nishawahi kufanya naye kazi ndio. Nimefanyia kazi. Mheshimiwa Deus Sangu nimemfanyia kazi, Mheshimiwa Ridhiwani nimemfanyia kazi.
Una mm.
Wote nimewafanyia kazi.
Kwa maneno mawili au matatu unamzungumziaje Mheshimiwa Anthony Mavunde?
Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kweli ni kiongozi imara, siwezi kumzungumzia kwa lolote mbaya au laaje.
Mm. Mm.
Kiufupi ni kiongozi wa watu.
Okay.
Kiongozi wa watu, na mheshimu, na mkubali sana sana.
Mm.
Maana waga anaona anavyojitoa kwa vijana, wapambanaji, wahangaikaji.
Sawa. Mm.
Waga napenda sana ile kitu ile.
Okay.
Na
Unaweza vipi sasa wewe kutumia fursa? Unajua upo makao makuu ya Tanzania, Dodoma. Na sasa hivi tunaona wabunge wameshaanza kufika mkoani Dodoma kwa ajili ya kujisajili na taratibu zingine za kibunge. Wewe kama kijana, naomba nijue unaweza vipi kutumia hiyo fursa kwanza?
Fursa kuonana na waheshimiwa ni mkakati ambao tayari tushauandaa, tushakamilika kwa kila idara namna kuwapata. Kama ni namna kuwapata tushajiandaa kikamilifu, na naamini kuanzia kesho, kesho kutwa tunaweza tukawepo viunga vya bungeni kwa ajili ya kuonana nao.